Asante za hapa.
Salama pia.
Sasa tumeendeleaje?
Ah, si tunamshukuru Mungu.
Eh. Kidogo.
Ndoo yangu hujavunja haya. Chukua ile goli.
Uoga wako shemeji yangu. Kwa mbamba huko kweli ndio nitavunja mimi?
Ah, leo tunanivunjia bora kwa ya.
Ehe, niambie.
Ah, karibuni.
Ilo. Cha utundu.
Hapo nakumbuka mshana kumuingia hapo. Karibu.
Unampa uje.
Ah, jambo nyumbani huko.
Ah, kwa bwana tunashukuru Mungu wote wazima. Mimi nimekuja hapo nisipoteze muda sana.
Ehe.
Nimekuja kwa kitu kimoja tu. Yaani huwezi amini shemeji yangu sasa hivi. Ndoa yangu ina dosari kubwa sana.
Dosari.
Ah, sawa, hamna shida. Sasa, shem, mimi nisipoteze muda.
Ehe.
Nimekuja hapo kwa kitu kimoja. Yaani shemeji yangu sasa hivi huwezi amini. Ase mke wangu atake nitoke kwenda sehemu aina yoyote ile.
Kwa sababu gani?
Ah. Mimi ni wivu tu. Yaani nafika sasa hivi shemeji, sasa hivi mimi ndo mwosha vyombo. Sawa, kazi zote nyumbani mimi hapa ndo nafanya. Kwenda kazini hataki kabisa yani.
Sasa munaishije hasa?
Mimi nashindwa kuelewa. Na yote haya ni wivu. Ana wivu sana yule mwanamke.
Wivu, mtihani.
Sasa shem, niko naomba kitu kimoja tu. Na imani wewe ni rafiki yako karibu sana. Hebu kaa naye chini basi uweze kumshauri kitu. Sawa, kwa sababu kwamba inafikia stage hata ile pesa ya kula inakosekana. Na namshukuru Mungu kutokana na kile kibanda cha ulisi. Ndio kidogo kidogo kinanistiri stiri.
Shemeji, usijali. Mimi nitajaribu kuzungumza naye kadri vile ninavyoweza. Maana haiwezekani. Wewe utakaa ndani tu kama mpaka lini sasa? Na mtaishije kwa hali hiyo? Sawa, haina shida shemeji. Mimi nitajaribu kumuita, kama ikishindikana hapa kumuita basi nitamfuata mimi niongee naye.
Jitahidi shemeji yangu basi.
Nina imani yani ataisha.
Naomba ujitahidi shemeji, nakuomba sana.
Usijali.
Sawa shem?
Usijali kabisa yani.
Sawa, mimi nisipoteze muda. Sawa shemeji yangu.
Eh.
Ilo. Basi poa shem, baadaye basi.
Ah, karibu.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Ah.
Nanjenu nkumona ngai nangunakupae aljishapa bwalu jambinga ikamulile yoyo nimaguna magoloko tingwe unapinga shoka mwe aele washine vilesho mwasha mama mwe Shilomba ni apanjilejo ninyi ene.
Vipi? Vipi ndugu yangu?
Mwajuma kashanasa.
Mwajuma wewe.
Subiri kwanza.
Ngoja kwanza. Huyu Mwajuma hapa juu.
Sasa kuna mwingine sasa.
Mwajuma huyu?
Mtoto kuna Mwajuma mwingine?
Mwajuma huyu?
Huyo huyo.
Da, ndugu yangu Mwajuma kaathirika. Mwajuma kaathirika na ukimwi.
Na nini? Bomo ukimwi.
Ana ukimwi Mwajuma.
Yaani unashangaa ukimwi kwa mfipa? Wewe kama yule mama Ashura kapita tu na pikipiki hapo. Kapiga chini yani kaanguka. Unakuja kuambiwa naye ana ukimwi.
Tatizo ndugu yangu wewe, hutaki kunielewa. Na mimi nakwambia yule Mwajuma ana ukimwi, kaathirika.
Sikiliza nikwambie. Usiwe mbishi. Yaani tukifuatilia sana hata wewe utakuwa na ukimwi. Hivi unaonaje ule urafiki wetu wa mara ya kwanza kabisa na HQ na sasa hivi?
Ah.
Unauonaje?
Yaani kitu sasa hivi tangia voa. Kabadilika kabisa.
Hivyo mwanangu nakwambia.
Ah. Yaani wangu sasa hivi katutinga kabisa yani. Yaani kabisa kabisa tangia alivooa.
Yaani umesikia? Mwanamke anaweza kufanya kitu udugu kaendelea na anaweza kufanya kitu udugu kakatika. Mimi nakwambia, yaani uliamini kabisa.
Naogopa wanangu. Eh?
Mwanangu HQ.
Vipi
Bwana
Safi, niambie.
fresh.
Kama kawa?
hii mili ndugu yangu.
Niambie.
So unajua wengine wana pressure hao.
Hamna, unajua? Sikia, niambie kitu kimoja. Hapa maskani bana. Hapo vijana kama mmejisahau sana. Yaani mmejisahau, sio mna kitu gani?
Mambo mengi, unajua vitu vingi sana tunavijadili.
Ndugu yangu sasa hivi tangia alivooa.
Vijana.
Yaani mwangu maskani haonekani kabisa yani.
Unajua mnaweza mkalaumu sana ndugu zangu, lakini ubize tu hapa na pale. Ubize unajua tena.
Ubize wapi?
Kweli. Kweli.
Ikitokea issue tulikuwa tupo wote. Sasa ikitokea issue ndio kabisa ni huonekane yani.
Yaani bro, nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna wakati mimi naamini mapenzi yanaweza kufanyisha ndugu akawa maadui.
Kuna maana gani?
Ndio.
Na maana kubwa sana bro. Yaani kabla hujaoa bro, tuko hapo tunakuja maskani tunapiga story. Kazi hata ikitokea kazi hapa na pale tunafanya sisi watatu. Ucheki tangu uoe umepungua katika kundi letu. Tuko wawili tu sasa hivi.
Yaani kutupa hata salamu hatupo.
Wanyonge.
Nadhani nyinyi hamfahamu. Sawa, mimi ndoa yangu ina changamoto kubwa sana.
HQ bro. Kuoa alioa Muhammad. Na anaenda kwa maswahaba yake na vile vile masjidi anaenda kama kawaida. We hata masjidi uendi. Marafiki zako hivi unatutenga. Ndoa gani sasa ndugu yangu?
Nitakuja pale pale Vani, wewe kani wewe hujui. Hujui nini kinaendelea. Sawa? Mimi nafahamu fika sababu nafahamu ndoa yangu. Yeah. Ananiambia nipike, ananiambia nioshe vyombo, ananiambia ni Umeona bwana nilikwambia? Sawa. Mimi mke wangu nampenda. Sawa eh?
Sana.
Na mimi nipo tayari kwa lolote, mke wangu ananiambia nifue, mke wangu ananiambia nipike, mke wangu ananiambia nipige deki, mimi nipo tayari.
Kuosha vyombo upo tayari.
Na niwaambie hiyo ndo ndoa. Sawa?
Yaani kuna nazo na kuna.
Ndoa, ndoano lazima mshikane mume na mke, sawa, na msaidiane.
Nikwambie kitu. Nitaka kwa kitu hapa.
Wewe kelele wewe unasemaje? Nipo gani? Mimi mke wangu nampenda, mimi mke wangu ndo kila kitu. Na mimi mke wangu nipo tayari kufanya kitu chochote kile. Sawa? Kwanza namjali. Sawa? Nampelekea maji ya kuoga, sawa? Nampikia chakula kizuri. Na.
Ah, shemeji habari sasa hivi. Habari yako?
Zangu nishazika kabati, sijui za kwako wewe mke wangu.
Karibu kae mke wangu.
Shemeji kani mimi na tuna ugomvi?
Yaani huko kote natoka na kutafuta wewe.
Bahati mbaya.
Hata kibabu.
Afu wewe.
Shemeji, vipi kwani?
Hivi kila siku nakwambia. Hivi watoto wadogo hawa wewe watakushauri kitu gani? Ah, wewe umeoa, hawa hata ndoa hawaijui hawa.
Shemeji.
Mtampa ushauri gani yule aliyooa? Alafu na wewe kila siku nakwambia tafuta watu wa kukupa ushauri.
Ndoa ngumu mama. Kaka katumikia ndoa yako, asante.
Alafu wewe.
Shemeji.
Aha.
Shemeji.
Huko huko.
Shemeji sikiliza. Huyo sisi ni rafiki yetu.
Ndugu yetu kabisa.
Alikuja hapa, alikuja tu kutupa hai sisi wenzake. Maana mata inavooa ndote ndani.
Sawa.
Yaani kila siku unaweka ndani vyombo anaosha.
Wewe kaa kimya na wewe bwana. Mke wangu.
Wewe.
Wewe upia mke wangu wewe. Wewe achana naye. Achana naye.
Alafu wewe.
Simu yako na mimi hapa.
Nanje nunkumonanga ine ngunakupa e. Aljishapa bwalu jambinga ikamulile yoyo. Nimaguna magoloko tingo unapinga shoka mwe. Aele washine vilesho mwasha mama mwe. Shilomba ni apanjilejo ninyene majele. Kumbene puna tendilepo na ikombolele yoyo. Nintole Suzana Makota ntungulu konja mwe. Naitamile ulele na shiba na vetu kumwe. Nagombile lijole kwakola mwana jwanume. Nagombile likwata ninkali nkulung'unde. Kwinonyela taba mpango shipinga shilungwishe. Lelo washiunduka wapite kwa kwawe. Suzana gwe.
Mwenye wivu wajinyonge leo, mwenye wivu wajinyonge. Chambua kama kalanga dada, chambua kama kalanga. Sijui umeenda wapi Saida we? Saida unanikoshaga mie. Watu wanaopenda mapenzi ya watu bwana, penda kufuatilia fuatilia. Wangu hapa ndo atajinyonga sana tu anaumia ila
Wenyewe na mnakuona.
Tupo.
Karibu mpenzi.
Asante.
Wow, na leo umeniletea ka baby boy.
Bwana.
Jamani kucheka tu. Hivi unaliaga huyu analiaga kweli huyu?
Uko kwa ule Yaani.
Karibu.
Asante hivi.
Safi za nyumbani.
Ah, nashukuru Mungu sijui nyie.
Safi tu hapa tunaandaa msosi nini?
Naona mambo oya oya.
Mambo kama kawaida leo mtoto wa kike nimeweka tako chini mpike bwana HQ bwabwa leo.
Wacha we.
Leo bwabwa leo.
Bwana wake.
Bwanake naambia.
Yuko wapi mume?
Katoka kidogo leo nimemtuma viji mafuta hapo, nimesahau mafuta ndo kaenda kunichukulia.
Ah. Sawa.
Niambie.
Na ndugu yangu, leo nimekuja tofauti kidogo, siku tofauti na siku zote.
Nakuona.
Kweli eh? Haki ya Mungu. Haya bwana, mimi kuna kitu kinanikwaza, nimekaa muda mrefu sana nafikiria, yani lakini yani roho hainipi. Imenipelekea mpaka niamue nije nikwambie ndugu yangu.
Shida ni kwa.
Kabla sijazungumza mengi, niseme tu mimi yani kama unavyojua damu damu wa muda mrefu, shida yako yangu, yangu yako.
Ndio.
Mumeo alikuja juzi. Alipokuja kwa jinsi alivyonielezea maisha mnayoishi, yani kiukweli mimi mwenyewe sijapenda.
Sasa.
Kanilalamikia, kaniambia shemeji, mke wangu nampenda sana. Nampenda tena nampenda sana. Na ndio maana niko tayari kwa kumsikiza kwa kila jambo. Hayo yote sihitaji kuyazungumza, isipokuwa naomba uongee na mwenzio, kwa sababu ameniambia kabisa wewe ni rafiki yako. Toka nitoka, hadi kama mmezaliwa mama moja. Kwa hiyo naomba ukaongee naye, anipe hata nafasi, hata dakika 5, yani hata dakika 10 ni mali ya utafutaji. Ushanifahamu?
Sawa.
Lakini yani sihitaji nizungumze mengi, lakini mwenyewe unajua haya.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Lakini kama issue kubwa ni hiyo, alishindwa nini mimi mwenyewe kuniambia na kuniweka wazi mpaka atoke hapa hadi kwako jamani?
Kiukweli kaona jinsi gani mimi na wewe tuna ukaribu, na ndio maana akaja kuniambia mimi usiwaze kuhusu hilo.
Okay, poa, mimi nimekuelewa. Issue si hiyo.
Ya, ni hilo tu.
Issue si mimi kujirekebisha, kumpa nafasi.
Ni hiyo tu. Ehe.
Lakini kumbuka mimi nampenda. Ila tatizo kitu kimoja tu. Mimi nina wivu.
Wivu.
Ila nitajirekebisha, nitajitahidi maana yani we mtu ukiolewa bahati ndugu yangu.
Ni kweli, lakini unatakiwa upunguze wivu bwana.
Sidhani kama nitaweza.
Jitahidi.
Sidhani kama nitaweza.
Please, jitahidi.
Ila nitajitahidi.
Utafurahi.
We mwenyewe unajua. Yaani unajua, yani jinsi gani HQ wangu ninavyompenda. Leo nimwache tu kirahisi rahisi hivyo kwenye
Jamani, ni kweli najua, yani najua in short, lakini naomba, nakuomba, punguza.
kwani mimi
Hilo ni wa kwako.
nitajitahidi. Nakwambia nitajitahidi lakini sidhani, maana uwivu uliokuwa nao mimi. Na sometimes yeye mwenyewe ndo anachangia.
Kweli.
Tukiwa ndani mambo hatari yani, akiwa nje sometimes ajifanya, lakini nitajitahidi, okay.
Jitahidi bwana. Mambo ya tabia mimi nayajua yote, lakini naomba ujitahidi upunguze shoga yangu.
Nitajitahidi, usijali mpaka umefika we hapa. Haya, kwa
Na ni kwa sababu ametambua umuhimu wangu na wako, na ndio maana.
na mimi nalifahamu hilo. Basi poa, kama tatizo hilo tu mimi nimekuelewa.
Nafurahi kwa hivyo. Huyu naye anasumbua, huyu naye huyu.
Shika nyonyo, anaona huku hamna harufu harufu.
Ai, maana yule mara umjui eti baba.
Sasa nirekebishe basi fasta fasta ili na wewe upate chochote kitu.
Ni kweli shoga yangu, alafu kingine nywele zangu shoga yangu. Hivi kwanza amenuska vizuri.
Yaani sana nimezipenda na nikifumua hizi nitasuka.
Kweli. Huko nyuma.
Zimefanyeje?
Ila sasa hajanichomelea.
Kuchomelea tu shoga yangu. Ngoja nipike msosi hapa. Dakika 2 tu mimi nakuchomelea mambo fresh.
Hamna bwana, ngoja niwahi nyumbani. Nyumbani kwangu nimeacha mlango wazi.
Okay, poa basi nikutoe kidogo.
Baadaye nitakuja, si upo?
Nipo nende wapi? Namsubiria HQ wangu hapa sasa hivi.
Usiondoke maana wewe. Upunguze wivu bwana.
Wivu, bila wivu kuna mapenzi hapa. Haya twende.
Haya bwana.
Twende nikuskote hadi pale nije nipike.
Hamna bwana, fanya maarifa maarifa hapo au.
Twende bwana nikutoe.
Haya twende bwana.
Kwani wasiwasi.
Nanjenu nkumona ngai nengu